Makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa Bi Rehema Sombi amewaasa wazazi kuendelea kuwa wasimamizi bora wa watoto wao ili kubaini vipaji walivyonavyo. Ameyasema hayo katika uzinduzi wa kitabu cha The First Female President uliofanyika katika ukumbi wa Ade Park Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Ninapenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwashauri wazazi na walezi wa taifa zima kupitia hadhara hii kuendelea kuwa wasimamizi bora wa watoto wao ili waweze kutambua vipaji walivyonavyo generation iliyopo. Kubaini vipaji mapema kutapelekea kuvikuza baada ya kuvitambua. Na kutambua vipaji vya watoto kutasaidia hao watoto na vijana waweze kujiajiri na kupunguza tatizo la ajira huko siku za usoni, hususan vile vipaji vyao vikilelewa na kufikia hizo ndoto zao siku za usoni. Lakini wataendelea kuchagiza na kukuza uchumi wa taifa letu. Aidha, faida ya kutambua vipaji hivi vya watoto ni kusaidia kuwaepusha na kujiingiza katika makundi ovu ndani ya jamii zetu, kwa mfano kundi la Panya Road, ambayo ni tabia inayoenda kinyume na maadili ya watoto ama vijana wa Kitanzania. Nilipokuwa nikitafakari, Rafat huyu aliyetukusanyisha hapa ni kijana wa namna gani? Nikajikuta natafuta maana halisi ya jina Rafat ni nini. Nikagundua kwamba ndani yake ana pioneering spirit, lakini ni natural born leader. Yuko highly focused, lakini vile vile jina lake lina maana kubwa kuelekea mafanikio. That means ni achievement oriented. Ninakutakia na ninakutia moyo katika kuendelea kuwa na msukumo huu uliouanza siku ya leo. Kwa ni kusii Rafat na watoto wengine mliopo hapa, muendelee kuziishi ndoto zenu. Na wazazi tuendelee kuwa mentor wazifikie ndoto zao. Watoto wote muoneshe nidhamu na ushirikiano wa hali ya juu kwa wazazi na walezi waliopo hapa. Wanasema siku zote huwa ni two ways traffic. Mtoto ukiwa na nidhamu, mzazi atakuwa na ari, morali na moyo wa kusaidia kufikia ndoto zako. Kwa ni wasii watoto tuendelee kuwa na nidhamu ya hali ya juu kufikia ndoto zetu.
Niliandika kitabu hiki ili kuweza kubadilisha maisha ya watoto na hata ya watu wazima, na mambo yafuatayo ndiyo utakayokutana nayo pindi utakaposoma kitabu hiki. Kwa maoni yangu, haya ndiyo mambo muhimu ya tatu utakayoweza kujifunza baada ya kusoma kitabu changu hiki, yani kujiamini, kukuongoza na kukusaidia kutimiza malengo yako na kujenga tabia ya kupenda kusoma. Haya ni mambo ya msingi na muhimu kwa yoyote anayetaka kupata mafanikio maishani.
Afrika inahitaji watoto wengi kama wewe ili iweze kuleta mabadiliko. Ni bara ambalo limebarikiwa sana, lakini inakosa tu rasilimali watu ambao ni sahihi. Kwa tukiona watoto kama nyinyi mnanyanyuka, tunajisikia kutiwa moyo sana, kana kwamba Afrika inayokuja itakuwa Afrika iliyo bora sana. Kwa nikutie moyo, songa mbele, endelea kufanya impact kwa watoto wengi zaidi, lakini pia wazazi muendelee kumsimamia, sio kitu kidogo. Mimi niko kwenye hiyo journey, najua it's not a joke. Msimwache, msimamie kila hatua anayopita. Kuna wakati mwingine atapita kwenye magumu, mshike mkono. Kuna wakati mwingine atamani kukata tamaa, mshike mkono. Kuna wakati mwingine atamani, nyie mnatamani afanye hiki kwa ajili ya mustakabali mzima wa taifa na bara lake la Afrika ama dunia, lakini anajirudi nyuma. Kwa hiyo mumtie moyo, mumsimamie, msimuache. Na kwa wazazi pia, tunaposema Rafat, wazazi wake sio tu hao waliomzaa. Watoto ni mali ya dunia. Kwa popote ambapo utapata nafasi ya kukutana na Rafat kwa namna moja ama nyingine, hakikisha unamshika mkono, hakikisha unamsukuma mbele. Tutakapopata watoto wengi wenye vipaji kama hivi, watainspire watoto wengi. Leo tumekusanyika hapa, kuna watoto wengi na waona na watu wazima, Ni kwa sababu alichukua hatua. Kwa inspiration kama hizi tunazihitaji ziweze kusambaa kwa wengi ili kuweza kuweka impact kubwa.
Angalia ni kitu gani mtoto wako anakifanya bila kutumia juhudi kubwa sana. Rafat nimefanya naye kazi kumfundisha kuandika, lakini sijatumia nguvu sana. Kwa nini? Ni kitu ambacho kilikuwepo ndani yake. Ni kitu ambacho kipo ndani yake. Kilikuwa kinangoja tu kuendelezwa kitaaluma. Sasa tuna watoto wengi ambao wana vitu ndani yao. Angalia kwa ukaribu. Mpe mtoto wako vitu mbalimbali ili uone ni kitu gani ambacho kipo ndani yake. Ni ngumu sana kujua uwezo wa mtoto wako kama haumpitishi kwenye kufanya vitu mbalimbali. Ni lazima mtoto apitishwe kwenye kufanya vitu mbalimbali ili uweze kujua ni kitu gani kipo ndani yake. Utampitisha kwenye kucheza mpira, utaona no, no, no. Utampitisha huku, utampitisha huku, hatimaye utakutana na kitu ambacho mtoto wako yuko nacho. Mtoto wako ndio passion yake na anajifunza kirahisi na atakipenda.